Mtazamaji, tuendelee kukupasha. Wadau katika sekta ya utalii wamekuwa na matumaini ya kufufuka kwa sekta licha ya athari za tandavu ya korona.
Na baadhi ya hoteli katika kaunti za Kwale na Mombasa huko Pwani zimeelezea kupokea wageni, lakini hofu inadidimizwa na wingu jipya la maambukizi.
Na kama Francis Mtalaki anavyoarifu ni kwamba hoteli nyingi zimebuni mbinu mbalimbali za kuvutia wageni.
Taswira hii katika fuo za bahari nyakati za usiku ndio imekuwa desturi ya hoteli nyingi, hasa wikendi kama leo. Watumbuizaji wakisakata densi huku watalii wakionekana kuburudika na kupunga unyunyu na baridi ufuoni ikionekana kuzidi palipo na moto huu ndio wanapokaribia. Yote haya ni njia za hivi punde za kuwavutia watalii.
And the beach is amazing. I'm sure you can see the sea line or the beach line behind me, but it's amazing and we've had so much fun.
Especially for family holidays. It's great for the kids. Kids go to play in the pool, and the hotel and the resort itself has everything that one needs to enjoy themselves.
Beach party kama zinavyojulikana na wenyeji zimekuwa zikiwasha miale ya bahari nyakati za usiku. Wadau katika sekta ya utalii wakisema kuwa utalii wa humu nchini umeongezeka. Mwaka jana wakati kama huu ni asilimia 30 ya wageni waliokuwa pwani ikilinganishwa na sasa, hoteli nyingi zikinakili asilimia 60 ya wageni.
Hoteli nyingi zimesaidika na zinaendelea sasa kwa sababu ya utalii wa ndani, lakini kwa utalii wa nje hatujafaidika sana. Tunapata zile zinaitwa conferences, tunapata wale wanakuja for a weekend holiday, na tumeona kwamba tunapoendelea biashara inazidi kupanda juu.
Class population, there's a bit of growth in that, and the young population. They're bonding well with travel business and vacational business, which is doing very well for us.
Mchana wanapoendelea kubarizi watalii hawa, wengine wapo katika vidimbi vya kuogelea, kucheza aina mbalimbali ya michezo. Wengi wanaofika hapa ni Wakenya, ila maambukizi yakionekana kuongezeka, wasiwasi wao ni endapo serikali itaweka vikwazo vitakavyopelekea wao kufunga biashara.
You can see everyone needs a break, so the government should have measures to support the airline industries, that maybe SGR or any transport industry, and of course the hospitality.
Na mimi naamini ya kwamba Wakenya wasiwe na wasiwasi mkubwa sana kwa hiyo wevu nyingine ambayo inakuja. Muhimu ni kwamba tukaweze kuhakikisha ya kwamba tunajitayarisha vizuri na kwamba tunaheshimu zile protocol zote ambazo zimewekwa.
Kwa watalii wachache kutoka mataifa ya nje, serikali imeombwa kuongeza mbinu za upimaji ili waweze kufanya zoezi hilo angalau kaunti zote, kinyume na ilivyo sasa ambapo watalii kutoka mataifa ya nje wanatakiwa kupima korona kaunti ya Nairobi kabla ya kuondoka na kuingia nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.